Azma ya kusimamia na kuona vyuo vya utafiti vinafanya kazi yake vizuri ni pamoja na maboresho. Maboresho haya, kwanza, wizara husika lazima itambue kwamba vyuo vya utafiti vina mchango mkubwa kwenye polisi yake ya wizara, na lazima wizara sasa kwenye bajeti zake ipeleke fedha nyingi kwenye utafiti. Tuone utafiti unagundua mambo na yale yanayogunduliwa yaende yakafanyiwe kazi na wakulima. Nataka niwahakikishie serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria kuimarisha kilimo pamoja na utafiti wake. Mwezi mmoja uliopita nilikuwa Mlingano kuona shughuli za utafiti za zao la mkonge, lakini miezi miwili iliyopita nilikuwa kwenye kichuo kipya tulichoanzisha kule Kigoma cha utafiti Kihinga. Nimeona kazi yao na tumepata mafanikio makubwa sana. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli baada ya kupata taarifa hii amefurahishwa na kazi zenu na kwa kweli anawapongeza sana, na wala msikate tamaa. Serikali hii sasa inataka kuazimia kuhakikisha kwamba vyuo vya utafiti vinafufuliwa, lakini pia tulete wanachuo, kwa maana wanafunzi wasome, tuongeze idadi ya watafiti. Tunaweza kugundua watafiti wengi zaidi. Kwa eneo hili ni la ubunifu zaidi. Kwa haya yote ni maazimio ya serikali yetu, na chuo hiki kina historia mzuri ya utafiti. Zao la korosho ni miongoni mwa zao lililofanyiwa utafiti hapa. Ufuta, mihogo, hii imejipambanua wazi kwa kazi mlioifanya. Zao la korosho lilikwenda baadaye likapotea, mlilirudisha na likaleta tija kwa wakulima, na sasa kila mmoja anatamani kulima korosho. Si mikoa hii tu mitano, lakini tumeongeza mikoa mingine. Jana juzi nilikuwa Katavi, mkuu wa mkoa wa Katavi naye ameanzisha bustani yake ya korosho. Sasa ona sasa zao linakolimwa mpaka Katavi. Haikuwa akilini mwetu kwamba Katavi inaweza kulima korosho. Nimetembelea shamba kubwa la utafiti liliko Manyoni na linaenda vizuri. Yale ni matokeo ya kazi yenu. Hongera sana. Leo ufuta ni kimbilio la wakulima kuwa ndio zao lenye tija. Lakini kwa nini kimekuwa kimbilio? Kutokana na utafiti mliofanya nyie.